Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kasida, anapenda mashairi, anapenda kusifiwa. Sawa, Bwana Mtume alikuwa anapenda kusifiwa, kuimba mashairi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yadhau li Hassan mimbaran, akikuwa mimbar akimwekea Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit ni sahaba wa Mtume Muhammad. Huyo ni mshairi wa Mtume. Bwana Mtume kwanza alikuwa ana washairi wake wenye kutumbuiza tu, kumpa raha, lete vitu. Mtume Muhammad, Bwana Mtume alikuwa anapenda. So dini yetu ni dini ya furaha shekhe. Dini ya furaha sio dini ya kunanuna. Kunanuna mpaka kwenye swala, ndugu yangu, swala bwana. Dini kufurahi. Unafurahika na mwenzako, atabassumu fi wajhi akhika sadaqa. Ile kucheka tu kwenye uso ya mwenzako ni nini? Sadaka. Leo dini imekuja kucheka bila. Na kucheka hapa serious. Mpaka kwenye swala sasa istau. Tena tunamtolea kitu baya kweli. Tena kuona kwa kanzu leo mtu kama yetu hivi. Niulizeni kanzu kwa nini ndio kanzu ndefu? Tutapata jawabu. Tusalie Mtume Muhammad. Lakini ndugu zangu, dini yetu ni dini. Bwana Mtume anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati. Ukisoma Sahihi al-Bukhari, kuna sahaba alikojoa msikitini. Kuna mtu alikuja akakojoa wapi? Msikitini. Alikojoa shekhe, sio kusikia kaswida, alikojoa. Alipokuwa amekojoa msikitini, maswahaba wakataka kumkataza. Bwana Mtume akamwambia dahu, mwacheni amalize, mwacheni amalize. Mtume alikuwa na hikma, mwacheni amalize. Ule jamaa akakojoa pale, kumaliza. Bwana Mtume akasema chukueni maji mwage hapo. Masahaba akachukua maji hapo. Bwana Mtume njoo, kama yule Yahudi njoo, njoo. Huu kachimba. Akamwambia hii ni nyumba ya Allah. Nyumba ya Allah hainajisiwi. Hapa watu wanafanya ibada. Kwa hiyo sehemu hii haitaki kufanyaje? Najisiwa bwana, usifanye tena hii jambo. Ah, wewe ni mtume? Asema wewe ni mtume wa kweli. Basi mimi nasilimu, lakini nitamwambia ya Rabbi, huyu peke yake mwacha, wengine wote wamalize, hawana imani. Takuniua hawa. Tusalie Mtume Muhammad. Sasa jamani, dini yetu ni dini ya hikma, haitaki kelele. Mche mtu vizuri, mlekeze, atakuelewa. Ndugu zetu wakateza jambo sio kwa hikma, kwa lazima. Tena kwa lazima na hakuna dalili. Wacha bid'a. Ni wache vipi bid'a? Nipe bid'a si haramu wao. Sasa tunaonyesha uharamu wake ndugu yangu, niwache. Hakuna bid'a, hakuna bwana, tena mkali mkali na ukibishana kofi. Ama simu inavunjwa na tupwa. Manake wewe ashakurudisha wewe ni mushrik. Ukivunja simu yako utapata thawabu. Swala tu hapa. Swala lako katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari na Sahihi ya Al-Jami' At-Tirmidhi, fungua mlango anasema babu inshadu shi'ri fil masjidi. Babu inshadu shi'ri fil, mlango wa kuimba kaswida na mashairi msikitini kwa ajili ya kusifu nani? Mtume anachukua mimbar anamwekea Hassan, panda baba, lete raha kidogo, lete vitu. Tumsifu Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Hassan pale anatoa vitu, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarran an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Sallu ala rasulillah. Bwana Mtume kwa furaha, wakati hakuna hela, akatoa kishali, akatoa nini? Akatoa kilemba chake akamfunga, akamtuza. Ndio ile ukisikia natoa vitu hapa, Sheikh Mwarabu anaingia kwa mfuko pale. Chapa sunna Mtume ile. Umeelewa eh? Hata kutuza tu ni sunna eh? Usikubali mtu kutoa vitu mtuze bwana, pate sunna tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapo kwenye Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Hayo mambo hayana shida ndugu yangu. Endelea sawa?